Mambo ni aje, mambo vipi mwanafamilia na mdau mkubwa kabisa wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa napenda kukusogezea issues za trend huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tuko hapa na ISSA AZAM na Juma Lokole bana. Juma Lokole ameposti moja ya video ya ISSA AZAM ambayo alihojiwa na Kalima Story. Unaona bana, mahojiano hayo bana, ISSA AZAM ilionekana kumuuma sana na kulia na kudai yeye ndo anategemewa na baba yake na mama yake. Ni za ndani inasemekana ni kwamba ISSA AZAM kisa cha kufanya mahojiano na hayo ni baada ya Mange Kimambi kuvujisha kama connection yake vile ambayo alikuwa na mtu yani anatoka kimapenzi na mwanaume, unaona bana. Lakini Juma Lokole amekuja na kuposti video hiyo na kuandika caption ambayo ilikuwa inasema ya kwamba katika vitu nimekushusha vyeo leo Issa, yani katika vitu ambavyo nimekushusha vyeo leo Issa ni kitendo chako cha kulia hadharani. Akaweka emoji za kulia, yani unalia kwa maneno ya Insta, da, umeniangusha sana. Umeniangusha sana, yani unalia kwa maneno ya Insta, umeniangusha sana. Unaona bana, Juma Lokole anasema kwa nini Issa unalia kwa maneno ya Insta bana. Moja ya video hii hapa bana ambayo Juma Lokole aliposti ni video ya ISSA AZAM akionekana akiongea mbele ya kamera na mwandishi wa habari na alikuwa akilia hadharani, yani mbele ya kamera, mbele ya Kadam Nasi bana, alitoa machozi yake, na sisi tukaona tukusogezee video hiyo. Tucheki video hii hapa, kisha tukirejea tusome komenti za wadau, wamezungumza nini, wamesema nini.
Mambo na nayopitia mimi shekhe. Mama yangu amenisahau. Kitu kila kitu chake.
Pole brother, pole.
Mimi sina baba. Na mama yangu huyu. Mama yangu ndo kila kitu, baba yangu kila kitu mimi, baba yangu kila kitu baba mimi. Issa. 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 Nimezaliwa mmoja tu peke yangu. Maisha mimi naoishi, huwezi kuishi. Issa mmoja, mama yake, dada zangu pale nyumbani, wanangu sita, wake zangu wote nawahudumia. Ikifika sikukuu, pesa nayotoa mimi ni kuambia wewe sikutoa hela. Mimi napambana bro. Tafuta langu kwa nguvu sana. Kwa nikisema nikimwambia mtu kitu, mimi si fake ujue. Si kufake.
Watu baada ya kusikiliza interview hiyo bana ya ISSA AZAM bana, alivyokuwa analia, watu wamekuja wakaweka komenti zao kibao, wengine wakilani kitendo hicho wakiungana na Juma Lokole bana, lakini komenti ni nyingi sana kwenye ukurasa wa Juma Lokole, lakini na sisi tutaenda kupitia baadhi ya komenti, watu wamesema nini, watu wamezungumza nini. Lakini tutaanza na huyu hapa akasema kwamba bora wewe umesema, bora wewe umesema. Lakini huyu hapa akaweka emoji za kulia, amini anachokiongea. Eti amini anachokiongea. Lakini huyu hapa akasema kwamba maneno yake yote itakuwa ni kilio kwa ajili ya Mange, maneno yake yote hayo itakuwa ni kilio kwa ajili ya Mange. Lakini huyu hapa, nimemkumbuka huyo ex wangu, nimemkumbuka huyo ex wangu bana, akaweka emoji za kulia. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba mwanaume na ndevu zake zote analia hivyo tena kwa kamera, mwanaume na ndevu zake zote hizo analia kwa kamera. Lakini tatizo wewe umeshazoea, yeye ndo kwanza anaanza. Tatizo wewe umeshazoea, yeye ndo kwanza anaanza bana. Huyu hapa akaandika ya kwamba kaingilia fani za watu, mbwa huyu, acha wamnyoshe. J, huyo bana ISSA AZAM kaingilia fani za watu, acha wamnyoshe bana, kuweka emoji za kulia. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba usichopenda kufanyiwa jitahidi sana na wewe usimfanyie mwenzio. Huyu ndugu yetu ni bingwa sana wa kuwasema watu vibaya mitandaoni, kila kitu yeye anajifanya anajua. Sasa leo yamemkuta, analia na kulia, mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu mchungu. Usichopenda kufanyiwa jitahidi na wewe usiwafanyie wenzako. Ni bingwa sana ISSA AZAM huyu, anasema wa kuwasema watu mitandaoni, kila kitu anajifanya anajua bana. Mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu mchungu. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba anataka tuanze kuamini maneno ya Mange Kimambi. Sasa mwanaume unaliaje? Anataka tuamini maneno ya Mange Kimambi. Lakini huyu hapa aliweka emoji za kulia akasema kwamba we mama yako kujua unainamishwa unadhani kitu kidogo. Wewe mama yako kujua unainamishwa unadhani kitu kidogo. Da?
Ni kweli bana. Lakini huyu hapa, wewe ushakuwa mzoefu wa hayo mambo, usikute mwenzio Issa siku aliyoanza ndo siku aliyofanyiwa sana ndo anaumia. Kwa nini mapema hivi bana? Sina baba nimefikaje hapa eh? Sina baba nimefikaje hapa maskini. Huyu hapa akasema maskini, kwani wenzake wakiwasema wapo chapa hapa Insta au Watu wameweka komenti zao, lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba kibaya zaidi, huyu alisema kibaya zaidi anatafuta huruma ya baba yake kafariki na kuzaliwa peke yake, akaweka emoji za kulia wakati alishajivisha mabomu sasa yanamlipukia mwenyewe. Lakini kweli nimeamini ubaya ni deni, kweli nimeamini ni ubaya ni deni. Analia wakati yule ni bingwa wa kusema wenzake huyu. Unalia wakati wewe ni bingwa kusema wenzako. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba unyama sana Mwaisa. Mnaona bana, huyu sio kama wewe. Maake wewe ni chakula na umekubali kuwa chakula. Mwenzio chakula hataki kujulikana, inauma sana, ana watoto bana. Lakini huyu hapa kweli Issa kalia hivyo jamani, hata mimi kaniangusha sana. Aje clear, kuna mganga atamgeuza Mange kuwa kanjunju afu bei poa tu. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba mke mwenza dada yangu mwacheni aliye kwa kugombania mhogo bana. Lakini huyu hapa aliweka emoji za kulia na mama angu huyu I'm sorry Issa bana, lakini naanza kumwamini Mange bana. Huyu alisema anaanza kumwamini Mange, lakini kanikela sio, angekuwa kimya tu yapite. Kanikela angekuwa kimya tu, hayo yangepita jamani. Unaona bana. Lakini hiyo alianza kwa kusema wewe Juma hujui mwenzako anapitia kwenye familia yake special. Mama yake mimi kwa kweli, mama yake mimi kwa kweli, mbali na kulia anavyolia walivyomfanyia hivi Issa ni vyema, hata kama walitaka kumkomoa kwa ajili ya mdomo wake sio vizuri. Unaona bana, kidomodomo kwisha, lakini bingwa kutusi wenzake leo kapatikana. Kaka emoji za kulia. Wote wale mnapelekewa moto, lakini ukweli unauma Juma. Lakini aibu shoga, mtafute waume zenu jamani. Lakini mjinga tu analia ili iweje? Mange kaanza kumsema yeye, angemdharau wala isingekuwa hivyo. Lakini sasa sikukuu imeingia hapo na kuliwa tope. Lakini ukiona mtu analia ujue hajazuiliwa. Lakini huyu akichekesha jamani, huyu ananichekesha jamani, lakini akome anavyowachafua wengine, haoni kama wanaumia nao, raundi yake imefika bana. Lakini huyu hapa, kama na wewe umeona tunamshukuru kajitia unyonge sana bana. Lakini huyu hapa alikuja, yani Juma umenifanya nicheke da. Lakini huyu hapa alikuja akasema, alianza kwa emoji, sasa ndo umecheka. Sijapenda jamani. Lakini huyu hapa mwanaume analia hivi huwa ni bwabwa aise, lakini wanaume wadaa mnatuangusha sana. Lakini tatizo linaanza, yeye sio nguli kama wewe. Akaweka emoji za kucheka au basi tu. Lakini kama unataka kuniambia ukiwa unalia nyuma huwa hulii wewe jamani. Lakini analia kozi ni kweli, tumejua analiwa linda. Analia kozi, tunajua kweli analiwa linda bana. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi za Safi Online, komenti ni nyingi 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 sana, lakini ukizihitaji na kama hujazisikia hapa, nenda kwenye ukurasa wa Juma Lokole, utakuta pale Juma Lokole ameposti. Lakini moja ya vitu ambavyo na wewe unatakiwa uposti, na je, ni kweli amemwangusha Juma na wewe amekuangusha mwanaume mzima kulia mbele ya kamera, au ni moja ya kutoa hasira? Kwa sababu anasema kulia bana ni moja ya kupunguza hasira ulizokuwa nazo bana. Weka komenti yako hapo ili tuweze kushare mimi na wewe. Lakini kama hujajiunga kwenye familia yetu ya Safi Online, naomba subscribe channel yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha tatokea kengele. Kengele hiyo iguse mara moja tu, utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Chawa. Mimi naitwa Moz Viva.